Hapa na pale kuhusiana na taarifa za watu kuvuja au kuvujishwa kwa namna moja au nyingine. Sasa kimsingi, kila mtumiaji wa huduma za mawasiliano ana haki ya faragha, analindwa na kwa mujibu wa sheria, kwa sababu tukianza kutafutana kwenye mitandao nani amezungumza nini, kimsingi ni unakiuka haki ya binadamu, lakini pia unakiuka misingi ile ya haki za mtumiaji wa huduma za mawasiliano. Na sisi kama baraza, jukumu letu kubwa ni kutoa elimu, na iwapo kama kuna mtu anahisi pengine hilo limemtokea, basi utaratibu uko wazi kabisa wa mtu kuwasilisha malalamiko yake na hatua za kisheria zitafuata. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi kwamba watumiaji wote wa huduma za mawasiliano wana haki ya kulindwa, wana haki ya kuwa na faragha ya yale ambayo wanayozungumza au yale ambayo wanayafanya katika mifumo hii ya mawasiliano.
Na tukisalia katika eneo hilo, nayo Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi nchini imesema sababu za kiulinzi na kiusalama au amri ya kimahakama ndizo pekee zinazoweza kuruhusu kuingiliwa kwa taarifa binafsi za mtu kwa mujibu wa sheria. Mkuu wa kitengo cha huduma za sheria wa tume hiyo Humphrey Mtui amemweleza mwenzetu Ahmad Ali katika mahojiano aliyofanya naye mkoani Dodoma katika taarifa ifuatayo.
Taarifa binafsi ni zile taarifa au alama inayomtambulisha mtu. Na taarifa binafsi zimegawanyika kwenye category. Kuna taarifa general kama taarifa binafsi, lakini kuna taarifa ambazo ni nyeti zinaitwa sensitive personal data. Mtu akijua DNA yako anaweza akatrace hata ukoo wenu hivyo. Mtu akijua akaunti zako za fedha, mtu akijua location yako, mtu akijua watoto wako, kabila yako.
Katika siku za hivi karibuni imeripotiwa watu wakilalamikia kudukuliwa taarifa zao. Ipi nafasi yenu nyinyi kama tume?
Kuna mazingira ambayo kwa mujibu wa sheria taarifa huwa zinaingiliwa. Kwa mfano, kuna kifungu cha 25 na cha 26 cha sheria inazungumzia kwamba kuna namna ambayo mtu anaweza taarifa zake zikaingiliwa, lakini kuna kifungu cha 58 pia kitana kina mambo ya msingi kabisa, kinazungumzia masuala ya ulinzi wa usalama taifa, lakini pia kuna endapo labda kuna amri ya mahakama ambayo imetoka kisheria, lakini pia labda kuna shughuli za kiuchunguzi, tuseme labda mtu amefanya tukio fulani ambalo linahusisha uchunguzi wa taasisi labda za kibenki na nini, na benki kule zina taarifa za kifedha na hizo ni sensitive, lakini kuna hayo mazingira sheria inaruhusu. Otherwise bila mazingira hayo sheria hairuhusu. Na yule mtu ambaye ulinzi faragha ya taarifa zake imevunjwa, milango iko wazi kuja tume kuleta malalamiko yake.
Na adhabu zake ni zipi sasa endapo ikibainika kwa watu wanaofanya hivyo?
Tume haina criminality, yani kama ipo kijinai, lakini kuna mambo ambayo tume inaweza ikayapeleka yakaenda kupitia kwenye milango ya mahakama, lakini pia kuna mambo ambayo inatoa maamuzi mwenyewe, kwa maana ya kutoa faini. Taasisi zinapigwa faini kwa ajili ya kumlipa mtu compensation, yani fidia kutokana na labda ile madhara aliyopata kutokana na taarifa zake kuingiliwa.
Mpaka sasa tangu mmeanza mwezi wa 4, takwimu zipoje? Watu kuja kulalamika, na malalamiko hasa yamejikita katika eneo lipi?
Malalamiko ambayo tumeyapata mpaka sasa na kuyachakata yameshafika 22, 23 nadhani. Na malalamiko mengi yanahusisha miamala ya fedha, kwa sababu siku hizi imetokea trend ambayo watu wanakopa, wakikopa unajikuta baadaye phone book yake yote inapewa taarifa kuhusu kwamba fulani fulani amekopa shilingi fulani, fulani halipi hivyo. Uchakataji wa malalamiko upo kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuna kanuni zetu za kuendesha mashauri. Kwa hiyo mashauri mengi yapo kwenye hatua ya vielelezo vyao kwa ajili ya ushahidi, lakini tayari mashauri 12 tumeshawatumia summons kwa ajili ya kuwataka waje tuweze kuwasikiliza kutatua changamoto zao.